Baada ya baadhi ya Wakenya kuwakosoa viongozi wa kidini kwa kutotangaza msimamo wao kuhusu mswada wa kifedha mwaka 2024, Mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK eneo la Mashariki, Askofu Festus Malua, amewataka wabunge na serikali kuu kusikiza lalama za Wakenya kuhusu mswada huo wa fedha. Askofu Malua ameitaka bunge la kitaifa kutupilia mbali mswada huo jinsi ulivyo ili kurejesha matumaini miongoni mwa Wakenya.
The Constitution of Kenya in Article 1, Part 2 provides that the people may exercise their sovereignty power either directly or through their democratically elected representatives. As such, the members of the National Assembly and the Senate, senators are constitutionally expected to faithfully represent the wishes and aspirations of the people in their constituencies. Having closely monitored the spirited engagement of Kenyans on the Finance Bill 2024, we challenge both the executive and the parliament to listen to the people.
Kuhusu maandamano ya kupinga mswada huo, mwenyekiti huyo amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kikatiba ya kuandamana kwa njia ya amani, huku akishutumu asasi za kiusalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano hayo.
Article 37 gives every Kenyan the right, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. We are therefore deeply concerned about the manner in which security officers employed excessive force during the demonstrations witnessed across the country this week. Why such force used yet? Why was such force used? Yet the youth had been peacefully all day long.
Wakati huo, mwenyekiti huyo amewashauri vijana nchini kuzidi kupasha sauti zao katika masuala muhimu yanayohusu taifa kama vile mswada huo wa kifedha.
We call upon all Kenyans and especially the youth to continue exercising restraint and communicate their complaints and recommendations in a peaceful manner. Let each of us arise and play our part in building a nation where every Kenyan can have a productive and a dignified life, just like one described in Micah chapter 4 and verse 4.
Viongozi hao wamezungumza hayo katika eneo la St Patrick Pastoral Center, kaunti ya Machakos, baada ya warsha ya siku 2 ya wanachama wa kamati ya baraza la NCCK eneo la Mashariki. Mary Kyalo, Undugu TV.